Unajengaje nidhamu ya fedha? Kwa sababu nidhamu ni kufanya jambo sahihi hata kama mazingira hayakuruhusu kufanya hivyo. Nidhamu ni kufanya jambo sahihi hata kama mazingira hayakuruhusu kufanya, au ni kufanya ulichotakiwa kufanya hata kama una visingizio vya kutofanya. Kufanya unachotakiwa kufanya hata kama kuna visingizio vya kutofanya. Kufanya unachotakiwa kufanya hata kama kuna visingizio vya kutofanya. Sasa kwa mfano kama ni nidhamu ya pesa, tunasema hivi, ni kufanya maamuzi sahihi yahusuyo pesa bila kuwa na mwambatano wa kihisia. Yaani nidhamu huwa inakuja pale ambapo unafanya maamuzi yanayohusu pesa bila kuruhusu mwingiliano wa nini? Wa hisia. Kwa sababu hisia hazina akili, hisia hazina nini? Ni kufanya maamuzi yahusuyo pesa bila kuwa na mwambatano wa kihisia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unafanyaje maamuzi sahihi yahusuyo pesa? Leo tunajifunza nidhamu ya fedha, kesho tunajifunza mikopo na madeni, kesho kutwa tunajifunza akiba na uwekezaji kwa ajili ya baadaye. Unajengaje kesho yako? Amen. Wangapi wananiahidi kwamba watakuwepo siku zote? Pungie mkono. Wow. Safi sana. Mwambie jirani yako usikubali kukosa hata siku moja, na wewe unawahi. Amen. Sasa hatua ya kwanza au jambo la kwanza ambalo litakusaidia kuanza kujenga nidhamu ya fedha, jifunze kuandika mapato na matumizi. Jifunze kuandika mapato na matumizi. Jifunze kuandika mapato na... Nimeuliza swali, je, umewahi kupata pesa baadaye ukajikuta haujui pesa yako imeenda wapi? Haukujua imeenda wapi kwa sababu haukuwa umeirekodi kwa kuiandika. Ungekuwa umeiandika, si ungeenda kuangalia kwenye rekodi eh? Ah, hii imeenda huku, hii imeenda huku. Cha maajabu sasa kwenye maisha, sikiliza. Kuna watu ni viongozi wa kanisa, wanatunza kumbukumbu vizuri za taasisi. Kumbukumbu za kanisa wanazitunza. Wengine ni viongozi wa vikundi, wanakuwa ya tupo. Si kuna mtunza hazina eh? Si waga mnamdai mapato na matumizi? Si waga natoa eh? Na mkigundua kama kuna hesabu hamuielewi, mnauliza hii hela ilienda wapi, si ndio? Lakini huyo huyo mtunza hazina, huyo huyo ukija kwenye hela zake haandiki wala hatunzi kumbukumbu. Wewe kweli? Nimewakamata watunza hazina. Haleluya! Watunza hazina Bwana washikilie. Mwingine unakuta ni kiongozi wa kanisa, taarifa za mapato na matumizi ya kanisa mwaka mzima anazo zote, ila taarifa za mapato na matumizi ya kwake hana. Uongo? Hata vile vikundi vidogo vidogo vile, huku kuna ibada zile za jumuiya za mitaa, si ndio? Nazo siku kuna kwa na mtunza hazina fulani eh? Yule sana anaandika kila pesa inayoingia na kutoka anaandika. Lakini muulize yeye mwenyewe hela zake. Wengi hawaandiki. Manake watu wako tayari kuona maendeleo ya taasisi, sio kuona maendeleo yao wenyewe. Mwambie jirani yako, kubali kubadilika ili ufanikiwe. Kumbuka haya yote yanategemea tabia. Kuandika pia ni tabia, na kujenga tabia ni kitu kigumu. Haiwezekani ukajenga tabia mpya ndani ya siku moja. Ndio maana unaanza, unashindwa, unafeli, unarudi tena, unafanya upya. Waimbaji watatuambia ukweli kwamba kufanya mazoezi mpaka kuwa mwimbaji bora sio jambo la siku, lazima unafanya kwa mwendelezo. Kuandika pia mapato na matumizi ni jambo linalotakiwa kufanyika kwa mwendelezo kila siku, bila kuacha, bila kuchoka, bila kuridhika. Halo.
Siku utakapoacha kuandika pesa yako huwa inaenda wapi, ndiyo siku utaanza kupoteza pesa zako bila mpangilio wowote. Halo. Sasa unaandikaje? Nakupa njia rahisi. Nyingine mtazikuta kwenye kitabu cha Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha. Na wapeni njia rahisi moja. Hapo mbele kwenye daftari lako unakata mstari katikati shwa. Upande wa kushoto unaandika mapato, upande wa kulia unaandika matumizi. Kushoto si huko eh? Kushoto kwako andika kwenye karatasi yako, kata mstari katikati, upande wa kushoto andika mapato, upande wa kulia andika matumizi. Halo. Kushoto kishaandika mapato, kulia ukaandika matumizi. Chini ya neno mapato unaandika tarehe ya leo. Leo tarehe ngapi? 25 eh? Haya, andika tarehe 25 hapo. Mwezi wa ngapi? Mwaka gani? Haya. Wangapi wametumia hela leo? Tuanzie hapo. Waliotumia hela leo, umenunua vitumbua, umenunua chochote. Sasa hiyo pesa unaiandika kule kwenye nini? Matumizi. Wangapi wameingiza hela leo? Hivi mnajua msingi wa lile andiko la Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari ule wa 10 mpaka wa 13 nini? Kwamba asiyefanya kazi hata kula asile. Maana yake nini? Siku ambayo hujaingiza chochote ulitakiwa usitumie chochote. Kuna watu hapa tukiwaambia kuanzia leo siku ambayo hutaingiza chochote usitumie chochote, tunawapoteza. Wangapi watasurvive humu ndani? Bwana asifiwe. Kumbe ilitakiwa familia kila siku kuwepo kuna kitu kinaingia, kitu kipya. Niwaulizeni swali. Hivi tuchukulie hii microphone ni chupa ya maji. Halafu maji tukaweka yakajaa. Baada ya maji kujaa, halafu tukafungulia bomba huko chini, maji yakawa yanatoka bila mengine kuingia huko ndani. Baadaye tukija kuangalia kwenye nani, tutakuta maji. Mfano rahisi ni chupa hii hapa, nisiitangaze maana kuna video inachukuliwa hapa. Nitawatangazia biashara watu wenye maji yao wakati hawajanilipa. Mtanisamee watu wenye maji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haya maji mnayoyaona haya au maji yote mnayoyajua nisiyaoneshe.